Good morning guys, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. Welcome to my YouTube channel. My name is Vinny Wakatala, and if it's your first time you are watching me, I really appreciate. And if you are new to my YouTube channel, please make sure you subscribe. And today nataka niongelee the latest requirement for passport application for this year 2025. You know, the way the years goes, the way things get changing. Like now the system is changing to digital. Sasa vitu kama passport ku apply, vitu kama ID ku apply, they are going to change as times goes by. And on today's video, nataka nizungumzie the requirements for passport application 2025. Hiyo ndo story nataka niwaambie, and I want to give you the requirement for 2025 passport application. Juu I got this question from a friend of mine mwenye alienda ku apply passport akapata kuna vitu mpya zenye zinatakiwa hakuwa nazo. Sasa ikabidi na mimi nifanye my own research, ni come up with the new things that are required for you to go for passport application for the case of 2025 passport applicants. So number one, let me talk of your ID. I think you are aware of the ID. The ID is changing. The ID as the latest ID, kama ID zenye zinatoka sahi, they have expiry date. Like mtu mwenye aliapply, kuna mtu aliapply last month, yake ilitoka last week na ilikuwa na expiry ya 2035. Aliapply 2025, it expired 2035. What does this mean? For the case of ID sasa inaenda kukaa kama passport. So unaona passport ina expire for 10 years. Na kuna wenye hawajui hii story, passport huwa ina expire. Let me today tell you this. All passports ina expire after 10 years. 10 years ikiisha, umechapa kazi au ulikuwa kazi au kuwa kazi, passport ina expire because of digitalized. Now, na ID pia wameintroduce that thing. ID itakuwa ina expire after 10 years because as we goes, ama venye miaka inaenda, things are going to be digital. I think you are aware of the current system of education in Kenya currently. So that's why things are going to be digitalized. You are going to access everything in a digital way. So as time goes by, vitu kama ID inaenda kuchange. ID imechange saa hii, ukienda na ID yako yenye inatakikana saa hii. Otherwise kuna section niliona wameandika they want the latest update of ID. Wanataka ile update ya latest. Na guys, this is what is going to happen soon. Tunaona watu wengi nao they want the passport, na serikali inaangalia mnataka passport. They are going now to change system, mkuwe mkiupload the latest update of IDs ambayo kila mtu sasa anastahili kukuwa nayo in expire after 10 years. That's number one. Lazima ukuwe na your original ID. Guys, remember I'm talking of the requirement for passport application for 2025. Number one, lazima ukuwe na original ID na ukuwe na photocopy yake. I want to be slow so that you can understand. Kuwa na original ID na photocopy yake. So ni kitu kimoja lakini vinakuwa vitu viwili kwa sababu hiyo ID iko na copy yake. Number two, acha niongelee mambo na original birth certificate. Na on this case napatanga kuna wazee wengi hawajui kwenye unaweza pata birth certificate. Hii story ya birth certificate imepea wengi wenu headache sana. Mwingine niliona ananiandikia, "Oh, birth certificate yangu iko na issue na China, nitafanya aje ni change? Oh, birth certificate yangu iko shida na majina yako kwa birth certificate, si majina yako kwa ID." Let me repeat it. Huwa na repeat, but ni venye you don't follow my videos keenly, you understand what I'm talking about, because this is the video I have been doing for a long time. Kwa mtu mwenye ananifuatilia haistahili aniulize tena, kwa sababu hii ni kitu nimekuwa nikifanya.
Ama kwa all my videos ukipitia utapata tu naongelea story kama hii ndani. Because of what? Nataka you understand and you get the information. Hata mimi kufika huko haikuwa rahisi. I went through this. ID yangu haikuwa na jina moja, ilikuwa ni spelled well. I did what I'm telling you today to do, or what I have been telling you to do. That's what I did. Then after I got my birth certificate names correctly. So fanya hivi, kama uko na shida na birth certificate, so unaona penye uli apply your birth certificate, you are aware of ni headquarters, either Huduma Center or sub county headquarters. For my case ilikuwa sub county headquarters. Enda hadi huko na your original ID, waambie you have and wrongly spelled names kwa birth certificate yako. Watakuitisha ka kitu, lazima upeane kapesa ama 250. For my case nilipeana 250. Utapeana 250. After hiyo 250 umepeana, hiyo ndo pesa watatumia kama lipa ya kukufanyia hiyo ama kukuchenjia hiyo birth certificate. Kama kuna shida na hiyo, make sure you faced for the case. That is birth certificate number 2. Number 3, make sure uko na photocopy za wazazi. Na hapa pia kuna mtu aliniuliza, unajua mimi mama yangu alikufa ama sina wazazi wote, mzazi mmoja alikufa, sina hii, nitafanya aje? Me, for that case, I will tell you this, and this is what I have been telling you to do, but you assume. So kuna saa hii mtu yeyote anakufa, I think kuna kuanga saa hii we are in digital platforms. Saa hii mtu anakufa lazima kuwe na mkuwe as a family, lazima mkuwe na death certificate. Kama hamkuifuatilia, enda mufuatilie. Tuma hata uncle yako ama mama yako kama ako ama baba yako kama ako ama shosho wako afuatilie your ile death certificate ya your beloved one. Akiipata hiyo death certificate ndio utatumia na ID za mzazi mwenye ako alive kuchukua hiyo passport. Na kama wazazi wote wamekufa, utaenda na hizo death certificate zote mbili, alafu utaenda uandikiwa affidavit yenye ina affidavit ni kitu ina approve, it approves your words or it approves that really this people died or this person died. I think for that case I'm clear. Namba ingine, let me talk of mtu mwenye recommender. Recommender anaweza kuwa your wife, recommender anaweza kuwa your friend, recommender anaweza kuwa anybody as long as si stranger. Na yeye kuwa na photocopy yake, photocopy ya ID. Hakuna kitu kingine inatakikana, ni photocopy. Unaona wazazi na recommender, hizo ni photocopy, usichukue original. Original vitu zinatakiwa ni original ni ID yako na birth certificate na copy zao. Make sure kuna copy ya birth certificate also na copy za ID, na ukuwe na hizo vitu viwili original pamoja. So wakiangalia hizo vitu viwili original na waone copy zao, wakiona zinafanana, watakupea original, urudi nazo nyumbani, wachukue zile photocopy. I hope I am clear and I hope you have enjoyed my video. I'm still on the process of searching a lot of information to give you guys. I'm sure if you have been watching me, you are watching me, I will try make, you will make it one day, because even me, myself, I used to watch YouTube videos, nothing new. So make sure you watch the videos, make sure you subscribe, make sure you turn on the notification always. Be active. Enjoy my stories. After getting the information, don't just get the information and keep quiet. Just try where you can. Jaribu penye unaweza. At least you make even a single step of applying a passport. You never know tomorrow. Hata mimi sikuwa na connection ati ndo nika apply passport. Nili apply passport kwa sababu it is a personal document. Kila mtu anastahili kukaa nayo because anytime anything can happen. Let me wish you all the best, guys. Make sure you subscribe and make sure you like this video. Enjoy your day.
Yeah.